Nani aliyeajiriwa?
Oh yes.
Hayupo. Kama yupo niambie. Kibiblia kazi za kuajiriwa zilitolewa kwa maskini. Kama umeajiriwa ni maskini kibiblia. I'm sorry. Which means kila mtu anayetumainia salary, you are poor person. Kila pepo aliyefunga ajira yako, unafanya na uone faida, unatenda lakini huwezi kuvaa hata nguo, huwezi kulipa hata renti, huwezi hata kusomesha watoto, huwezi hata kulipia shamba.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Huyo pepo kufunga kinywa, come
Oh yes. out!
Kwa sababu leo ni siku ya Mei Mosi, tarehe 1 mwezi wa 5, ambapo inasherekewa kama siku ya kazi duniani. Na sisi tukapata katika mapumziko haya kuwa na ibada maalum kama hii ya kuombea mambo ya kazi au kufundisha mambo ya kazi. Nimeonelea niongee sana juu ya mambo ya kazi, lakini kichwa cha ujumbe wangu kitakuwa ni kazi na ujira katika government level na katika biblical level. Ili neno kazi linatofautiana sana. Kiwango cha kazi au cha kazi kitaifa kimekuwa limited, lakini kibiblia lile neno liko abroad. Kibiblia unaposema kazi, kila mwanadamu kibiblia, msikize vizuri, siongei kiserikali au kisiasa. Level yetu ya kazi kibiblia ni pana. Kwa hiyo kwa lugha nyingine unaweza kufundishwa kazi zaidi kibiblia kuliko katika serikali. Kulingana na mifumo ya serikali zetu nyingi ilivyo, tafsiri ya kazi imekuwa ni kuajiriwa. Na unaposikia mtu anasema sina kazi, tafsiri inayokuja haraka kichwani maana yake sijaajiriwa. Kwa sababu serikali nyingi zimeunda hiyo, na ni mfumo huu umewekwa kwamba kazi ni kupata ajira. Lakini kibiblia unaposema kazi, maana yake ni kila binadamu ni mfanyakazi. Sasa huo ni msingi wa Biblia. Kila binadamu ni mfanyakazi. Serikali ina makundi inayoita ninyi ni wafanyakazi, ninyi ni wafanyabiashara, ninyi ni wakulima. Hii ni katika tafsiri ya serikali. Ukisoma kitabu kile Wathesalonike wa pili sura ya 3 na mstari wa 10, tusome wote. Okay. Hili ni agizo la mitume. Na anayeongea hapa ni Paulo. Anasema nyie Wathesalonike, nyie watu wa Dar es Salaam, ninyi watu wa Mwanza, ninyi watu wa Kilimanjaro, watu wa Mtwara, tulipokuja kwenu tuliwaagiza, piga kelele, kazi ni agizo kwa mujibu wa Biblia. Kwa serikali kufanya kazi kama inavyotafsiriwa ni choice ya kwamba nimeamua kuwa mfanyakazi, nimeamua kuwa mfanyabiashara, nimeamua kuwa mkulima. Lakini kazi, ukitaka kuangalia neno kwetu ni pana kibiblia, ni agizo la kila mtu. Mtu yeyote mwenye uwezo wa kufanya kazi, nikimaanisha ana nguvu na ameumbwa na viungo kamili, kibiblia ni agizo, sio ombi. Ni agizo afanye kazi. Na Biblia inasema kwa sababu ya chakula. Chakula, unaweza kutoa neno chakula maana kusema riziki. Neno riziki au chakula, endapo kila mtu anapaswa kupata riziki na chakula, Biblia inasema anapaswa kutenda kazi. Kwa hiyo katika upana wa Biblia, kazi ni ya kila mtu mwenye uwezo au ali katika mazingira ya kula. Muulize mwenzako unakula? Muulize kwa sauti unakula? Muulize mpaka kujibu, eh? Amesemaje? Mwambie kibiblia unapaswa kufanya kazi. Kwa maana andiko anasema kwa kuwa hata tulipokuwa kwenu tuliagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Wakristo tungeshika msingi hata nyumbani mwetu pangekuwa poa. Leo kuna mizigo ambao unaweza kukaa na mtu anakuambia nimemaliza form 4, nimemaliza form 6, nimemaliza chuo na degree yangu, anakaa kwako hawezi kuosha vyombo, anasubiri kuajiriwa. Familia zetu za mizigo hii, hata kama mnijibu. Ukimuuliza vipi, mbona ufanye chochote, nasubiri kuajiriwa, lakini anakula.
Anakaa pale miaka miwili, mitatu, minne, mitano. Yeye kazi yake akiamka asubuhi ni bahasha, anaenda kutafuta kazi. Yeye ni kuchukua magazeti kuangalia ajira zimepatikana wapi. Anakuja na bahasha yake inachakaa, ananunua nyingine. Anaweka CV zake na vyeti vyake mle. Anaanza kwenda mtaa kwa mtaa na ofisi kwa ofisi kwa ile tafsiri yake ya kazi, akidhani kazi ni ile ajiriwe, lakini anakula. Kwa mfumo huu hatufiki popote, kwa sababu hata kama unakaa kwa mtu aliyeajiriwa, unakula kilicho cha kwake, tayari huyo hawezi kujenga nyumba. So leo ninataka niwasisitize Wakristo, tafsiri ya kazi sio hiyo.
Yes. Yes.
Tafsiri ya kazi ni kutenda chochote kitakachokupa riziki. Hata kama ukibeba zege kibiblia ni kazi.
Powerful.
Leo hii nikiongea katika hali ya siasa kwamba wafanyakazi ni wangapi, yule mtu ambaye anauza matunda hawezi kuja mbele.
Oh yes.
Na tunamdharau katika jamii kwamba sio mfanyakazi. Lakini kwa taifa yako muuza matunda anaweza kuingiza faida kuliko aliyeajiriwa benki. Nakwambia kweli hapa.
Oh yes.
Leo hii heshima anapewa mtu anayeona anaenda benki. Muulize alipo shilingi ngapi, muulize. Okay, muulize expenditure zake. Muulize saving yake anabaki na kiasi gani. Utakuta mtu aliye mama pale mjini ana kibanda cha M-Pesa, anamzidi huyu hapa.
Oh yes. Oh yes.
Lakini yule mama tunamuita ni mama mbangaizaji. Huyu ofisini kwa sababu anavaa suti na ofisini tunamuita mtendakazi. Ni tafsiri mbovu ya kisiasa.
Oh yes.
Waulize wanaenda ofisini hawa, waulize. Analipwa 400,000, analipwa 500,000, au analipwa 600,000, au analipwa tuseme milioni. Ana heshima sana katika jamii. Kwa nini? Anafanya kazi posta.
Hmm?
Na ukimuuliza anafanya kazi posta, CRDB, tena naitamka kwa CRDB.
Hallelujah.
Na the way wana uniform, maana muuza nyanya hana uniform, muuza mkaa hana uniform.
Oh yes.
Kwa kuwa wao wana uniform na wana vikao kabla ya kazi. Muuza mkaa na kikao, labda kikao chake ni vumbi ya mkaa. So huyu anapewa heshima kwenye jamii na ndio tunamuita mfanyakazi. Tumewalea watoto hivyo, kwa hiyo watoto wanataka kuwa hivyo, vijana wanataka kuwa hivyo. Anafika miaka 34 hajapata kazi. Kwa sababu tumeweka utamaduni, mnanielewa?
Oh yes.
Tumeweka utamaduni wa mfanyakazi ni yule ambaye anaingia sehemu fulani ambapo pana jengo maalum, vikao vinafanyika na anaenda kuchukua mshahara kwa ATM, lakini ni 350,000. Mimi siwezi kukuheshimu na kukuona bora eti kwa sababu natumia ATM card kuchukua mshahara 400,000, wakati huyu muuza matunda anakusanya milioni 2 kwa mwezi. Huyu ndio mfanyakazi sasa.
Oh yes.
Tukitaka kuendelea lazima tafsiri ya kazi tuibadilishe.
Oh yes.
Tuchukue tafsiri ya Biblia kwamba yeyote anayeweza kula ni mtendakazi, ni mfanyakazi.
Oh yes. Oh yes.
Tafsiri ya kazi sio ajira. Msikimbilie tu ajira. Wamenyamaza waha.
Oh yes.
Mfanya kazi leo nikiuliza hapa, halo, simama. Unafanya kazi wapi? Mimi ni polisi, askari. Watu watakuogopa sana. Uliza mshahara wake. Na polisi naye kwa sababu amevaa sare, atumwe kibandani kwako, anakunyanyasa kwa ile title ya polisi, kwa kujiona ana uniform, ana kirungu, kirungu akiliwi, SMG hailiwi. Huyo naye mnyanyasa, pengine anaweza kukuajiri kama ungenyenyekea.
Oh yes.
Angekwambia askari, wakati una muda wako wa off unaweza kuja hapo kanipangia pangia vitu nikakupa hela, lakini anamnyanyasa sababu yeye ni askari. Pengine huyo ana hela kuliko yeye.
Yes.
Tafsiri ya ajira imekuwa ni yule aliye. Na tafsiri ya ajira nyingine ni kwamba mtu anafanya kazi kwenye ofisi inayojulikana. Wale wasiojulikana sio ajira. Sasa tumelea kizazi sasa kibovu. Wangapi wanasikiliza? Si mmekuja kwenye siku ya Mei Mosi?
Oh yes.
Na Mei Mosi yenu imefanyika kanisani. Sikilizeni Mei Mosi ya kibibilia. So tafsiri ya serikali au ya siasa ya kazi ni finyu mno, ambayo inatakiwa iwe na uvuli wa tafsiri ya Biblia. Watu wakifundishwa tafsiri ya Biblia ya kazi, hakuna atakayeenda kusumbua serikali.
Oh yes.
Leo hii tumekuwa tunazalisha watu wengi kwenye elimu ambao hawawezi kupata kazi kwa sababu ajira zenyewe hazipo, na hao watu hawajaambiwa kwamba kazi inaweza kuwa pia ni ile ambayo si ofisini. Hawataki kusikia hilo.
Oh yes.
Leo tuna washirika wengi, angalia. Anakuambia na miaka 5 sijaajiriwa. Mtumishi, naomba niombee nipate ajira. Okay, kupata ajira ni dhambi? Hapana. Lakini kwa nini unakaa miaka 5 una chochote? Ni mtaala gani uliosoma ukakulimit kwamba kwa sababu hujaajiriwa serikalini au kwenye kampuni fulani au kwenye NGO fulani uruhusiwi kufanya chochote cha kuingiza kipato? Badala yake baba yako amekutunza tangu Pampers mpaka leo anamtunza mtu wa miaka 28. Kama kuna watu wana mzigo, na ndio maana Biblia inasema msiwadharau mtapata laana, ni wazazi. Yaani unatunzwa mpaka miaka 33. Unasubiri ajira, unasumbua kanisa moja kwenda jingine. Nimesikia kanisa linaombea sana ajira. Sikiliza, kazi ajira tunazotoa sisi, usikiliza, ndo hizi. Kama unakula na wazazi, naomba muwe wakali.
Oh yes.
Mtoto umeshamsomesha umemaliza, kuna kazi zipo. Kuna kazi isipokuwa wana choose kwa sababu, na siwezi kuwalaumu sana watoto pia. Mfumo tulioweka unafanya ili uheshimike uwe kwenye ofisi.
Oh yes.
Na leo nataka niwahakikishie, hakuna tajiri yoyote duniani aliyeajiriwa.
Oh yes.
Hayupo. Kama yupo niambie. Na kama utaniambia yupo fulani na hela ameajiriwa, sikiliza, lazima pawepo na kitu mbadala.
Oh yes.
Na leo nitakufundisha utashangaa. Kibiblia kazi za kuajiriwa zilitolewa kwa maskini. Kama umeajiriwa ni maskini kibiblia. I'm sorry. Mungu alicreate ajira mwanzoni, nitakuonyesha leo umekuja. Mungu alicreate kuajiriwa mwanzo kwa ajili ya maskini. Na ni kwa sababu hiyo ukumkuta mtu aliyeajiriwa anatajirika hata siku moja. Kuajiriwa kibiblia, nitakuonyesha. Mimi siongei kiserikali bwana, usinichanganye huko. Huko serikali ushafanya sherehe yao, mimi nafanya kwangu.
Oh yes.
Nisikilize. Ajira kibiblia ilianzishwa ili watu wasife njaa, ili watu wasikose mahitaji ya kila siku, sio kutajirika. Hata kama unalipwa milioni 6, piga hesabu. Hata kama unalipwa milioni 6, baada ya kutoa mahitaji ya muhimu, hata ukibaki na milioni 4, lini unakuwa milionia? Lini? Kwa hela ambayo inakuja kwa mwezi, per month. Tuongee ukweli. Na ndio maana tumejikuta tunaingia kwenye mtego, waajiri wengi wa serikali lazima wawezi. Ila sijasema wote, nimesema wengi, naomba usinikopi vibaya. Nimesema wengi, sio wote.
Oh yes.
Lazima aingie kwenye mtego wa kuiba, lazima aingie kwenye mtego wa kuandika vitu vingi. Anaorodhesha orodha ya vinavyohitajika na vingine ambavyo ni vya uongo. Lazima aingie kwenye mtego wa kupaka rangi ndege milioni 160 ili ibaki akale na watu wengine kule nje.
Oh yes.
Hii mitego yote inafanyika ni kwa sababu mtu anategemea hapo. Upande huu mmenyamaza na wafuata.
Oh yes.
Hivi unafikiri leo rais wa nchi yetu kwa mfano anapambana na hivi vitu sana? Ni kwa sababu ya watu wenye mlengo huo. Nataka nifanikiwe hapa hapa ofisini. Haiwezekani.
Oh yes.
Leo mtu akishapata ofisi halimi. Hataki kulima. Anaitwa mimi ni mfanyakazi, watakiwa kulima, wanaitwa wakulima. Hii mentality nani alituwekea? Na mtafuta, mkimpata mniambie alipo. Aliyetuloga kwenye hii kitu alitumaliza. Na mkulima anadharaulika. Sikilizeni. Sikilizeni. Kama watu wangeinvest kwenye kilimo, hapangekuwa na tajiri mzuri kama mkulima.
Oh yes.
Okay. Ajira mbili za kwanza ambazo Mungu alizitoa, mbili.
Oh yes.
Au kazi, tutoe neno ajira, kazi alizompa Adamu. Adamu si ndo wa kwanza? Sikiliza wewe, huyo waziri wa kazi sio wa kwanza. Nisikilize, Adamu ndio wa kwanza, sawa?
Oh yes.
Adamu kama mtendakazi wa kwanza, Mungu alimpa ajira kuu mbili. Alimwambia ailime bustani, which means ajira ya kwanza ni kilimo.
Oh yes.
Na ajira ya pili alimwambia awatunze wanyama waite majina. Ajira ya pili ni mifugo. Sasa tumeabandon hivi vitu, hatutaki kuvisikia. Mfugo, wachunga mifugo ni wasukuma wachafu, kuuza maziwa ni uchafu. You see, I don't know. Nani alituroga?
Leo hii hata ukiwa na mifugo uiangalii. Unapiga tu simu inaenda, kwa sababu unafikiri ukionekana mifugo wewe sio mfanyakazi. Mkiwalea watoto kwa mifumo ya kwenu ya kisiasa hawafiki popote. Walee kwa mifumo ya Biblia.
Oh yes.
Na watoto hao sasa kuwalaumu kwa sababu tangu akiwa mdogo hajafundishwa kufua, aliambiwa usifue, atafua mfanyakazi. Kwa hiyo mtoto tangu akiwa mdogo anajua mimi sio mfanyakazi wa nyumbani, kazi ni ile nitakayoenda posta. Haujaona tuna watoto kwenye jamii ambaye anamaliza kula kula tu anaita dada. Muulize mtoto yuko darasa 7. Leo hii tumeharibu watoto sisi.
Oh yes.
Alafu mnaanza kutuletea picha hapa na sura ngumu ngumu, tuziombee zipate kazi. Unakuta mtu anakupa picha ya mtoto, mtoto yuko hivi. Namuuliza hana ajira? Hana kabisa baba, omba baba. Najiuliza sura ngumu ya ina kazi. Sasa naangalia ile sura ngumu, gari unaoliwa kiwango gani huu? Na amekazana, ombea mwanangu, ombea mwanangu, amemaliza bwana, amemaliza degree bwana, ana miaka 6 bwana, Mungu. Najiuliza miaka 6 huyu mtu anakula nini? Alafu unamuuliza tu swali la mtego, mna choo? Anasema choo. Tunacho, kwani kinahusiana nini? Ngambia hamna. Hajui kwa nini nimemuuliza hivyo. Na wazi kile choo kiko kiwango gani, kwa sababu miaka 6 anakula. Na kitu nimekigundua maishani, watu wasio na kazi wanajua kula sana. Wanakula mno.
Ala.
Chunguza pale nyumbani wale ambao wanakaa pale, mtoto wa binamu wa nani hana chochote, angalia kula kwake. Baba anakula hana half time. Nataka kila mtu hapa afanye kazi, sawa?
Oh yes. Oh yes.
Maandiko yanasema maadamu unakula unapaswa kufanya kazi.
Oh yes.
Na tuwalee, nimesema nirudi kwa wazazi, tuwalee watoto wangu wakiwa wadogo, kuwazoesha kazi, kuchakalika. Na tuwazoeshe kwamba kazi sio kwenda ofisini.
Oh yes.
Na wafanye mazoezi ya kazi ndani. Wakitoka hapo watakuwa na mazoezi na wao ya kupata kazi, hata kama ni kujisimamia. Na tuwalee watoto kuwa mameneja wa kazi zao, sio kuwa watumwa, kwa sababu kibiblia mtendakazi ni mtumwa. Nitaonyesha leo, mtachukia kazi mbona? Kibiblia, mimi naongea kibiblia. Mei Mosi oye.
Oye.
Tungekuwa hivi tungeipunguzia serikali mzigo. Leo kila mtu amekaa. Wanalaumu tu. Nimeona nilikuwa naangalia bungeni. Kuna mtu ametuma clip ya bungeni. Wala watoto wetu wapata ajira za wapi? Unaanza kumfundisha mwanao kufuga kucha, yuko shule ya msingi. Kucha ndefu, anasugua sufuria huyu. Sasa nikikutana naye pale mjini, nitamtofautisha vipi yeye na Jini Kabula? Kanileta sufuria. Mami hii. Ndio hiyo. Okay mami. Mkono huu una simu. Mkono huu ana simu. Mama anashinda kanisani, mama na kanisani, naomba mwanangu apate ajira. Sikiliza, mwanao hata akienda ofisini huyu ni matatizo na ni mzigo kwa bosi.
Oh yes.
Eti watoto wa utandawazi. Utandawazi ndio uliweka mimba? Ni mwanao, sio mtoto wa mtandawazi. Mtu akikwambia na kazi, muulize mna choo nyumbani? Maana choo ni dalili ya watu wanakula, sio? Na Biblia inasema anayekula lazima afanye kazi. Mna choo kipi? Na kabla kama mfanye kazi, choo cha nini? Nisikilize, ukikaa na watu ambao hawafanyi kazi nyumbani, wakikulazimisha kwamba wanakula, ziba choo. Bakiza kile cha kwako kule ndani. Wangapi wameelewa hapo? Niendelee. Hamtaki kuelewa, niendelee. Na wauliza, kwa mjibu wa haya maelezo kibiblia, kazi ni nini? Kazi ni kushughulika kwa kila mmoja ambaye ana uwezo wa kula na ni mtu mzima. Hiyo ndo kazi. Listen, naomba mchukue tafsiri yangu leo na muheshimu watu. Kuna watu kwenye jamii mnawadharau sana, wanauza mitumba.
Ungejua faida anayopata.
Oh yes.
Ungejua faida anayopata. Unaenda pale kununua mtumba kwa mbwembwe sana, unamzodoa. Mitumba yapi ambayo imechanganyika hii? Unavyomzodoa, ungejua faida anayopata na hela yako ya 800,000, ungejidharau sana. Wapenzi, mwezi mzima una siku 30, mwezi mfupi una siku 28. Unakuja kupata 600,000. Na ujikuta unaishi mji mkubwa kama huu. Hapo wizi utaukwepaje? Na ukitaka uambie watu wafanye vitu vingine, wanasema no, mimi nataka kuwa mfanyakazi. Na tumeweka ka system wakati mwingine si walaumu pia nyie, ambako huyu ndo anaheshimika. Leo ukimnyanyua mtu akaja hapa kwambia mimi ni manager wa benki. Akaja mwingine akasema mimi bwana ndo nasimamia ile karakana ile ya magari pale, ya kutengeneza magari. Yaani huyu fundi kwa sababu amekuja na ile overall ina ma oil oil, mnamdharau sana, hata shikamoo apewe. Ila huyu anayekuja, okay, mimi ni manager wa benki, anasifiwa. Nenda uulize mshahara wake, nenda uulize huyu kwenye karakana ile ya kutengeneza magari anapata kiasi gani kwa mwezi. Tafsiri inayotumiwa na siasa, samahani kwa kusema hivi, ya kazi inatupotosha. Baada ya kuyafahamu hayo, hebu nikujulishe jambo jingine. Kwa hiyo kama kutenda kazi ni kupana hivi, which means Biblia inajumlisha na walioajiriwa, inajumlisha na wafanyabiashara, inajumlisha na wanaofuga. Biblia inaita wote ni wafanyakazi. Mimi naongelea Biblia jamani. Na naomba ukitaka kufanikiwa iweke kazi katika mfumo huo, kwamba chochote kinachoniingizia riziki na kipato kinaitwa nini? Kazi. Na hii itakusaidia kukua tayari kufanya lolote kati ya hizi. Hivi ni vipengele tu ambavyo sisi tumekichukua kimoja ndio tukakipa jina la kazi. Labda nikuulize, tuliposema leo ni Mei Mosi siku ya wafanyakazi, kuna wakulima wameenda pale? Kibiblia sio hivyo. Kibiblia wale wote ni watenda kazi, wote ni wafanyakazi.
Oh yes.
Sasa ukishakuwa mfanyakazi lazima upokee ujira. Ujira manake ni matokeo au mapato au faida. Nitumie neno faida. Lazima tu expect upate faida. Mwaka huu sio kama mwaka uliopita. Mwezi huu sio kama huo mwezi uliopita. Timotheo kwanza 5:18. Na tena mtenda kazi anastahili ujira wake. Na kuna vitu viwili pale ambavyo tunatakiwa tuviombe hata siku ya leo. Unapofanya kazi usifunge kinywa. Kwa nini usifungue kinywa? Kinywa kazi yake ni kula.
Oh yes.
Kuna mtu unakuta anafanya kazi lakini kama akafungwa kinywa, kazi yake haiwezi kumfanya hata ale. That's a demon now. According to the scripture, tunategemea wakati unafanya kazi na mdomo ufunguke.
Oh yes.
Mtu anafanya kazi na bado anaomba chakula. Mtu kajiajiri na bado hawezi kujilisha. Na wala hawezi kulisha watu wake. Sasa hapa ndo inakuja maombi yanatakiwa sasa.
Oh yes.
Hili ni pepo.
Oh yes.
Na ni pepo linaitwa pepo limekufunga.
Oh yes.
Okay, labda nikufanulie. Lipo pepo maalum katika kazi ambalo kazi yake ni kufunga kinywa. Kufunga kinywa haina tafsiri kwamba chakula kipo. Kufunga kinywa tafsiri yake kwamba huwezi kula kwa sababu hakuna chakula. Hii ni jumlishe. Mtu anafanya kazi hawezi kununua nguo, lakini anafanya kazi. Anafanya kazi hawezi kulipa rent, lakini anafanya kazi. Anafanya kazi hawezi kusomesha watoto, lakini anafanya kazi. Hapa yupo pepo anaitwa afungaye ajira. Ni pepo kufunga ujira, sorry, pepo kufunga ujira. Na maandiko yanasema no, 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 haitakiwi huyu ng'ombe afungwe kwa sababu mtendakazi anastahili ujira wake.
Oh yes.
Kwa maana andiko lasema usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka. Ng'ombe kama anapura nafaka, which means anafanya kazi. Iwe ni kazi ya kujiajiri, iwe ni ukulima, vyovyote vile. Huyu ng'ombe anaozungumza hapa sio ng'ombe, ni wewe.
Oh yes.
Huyu anapofanya kazi asifunge kinywa. Kinywa kazi yake ni kula kile ulichokifanyia kazi, ni faida uliyokifanyia kazi. Kwa hiyo yule pepo anayefunga ndo anashughulika naye siku ya leo.
Oh yes.
Kila pepo aliyefunga ajira yako.
Oh yes.
Unafanya na huoni faida.
Oh yes.
Unatenda lakini huwezi kuvaa hata nguo.
Oh yes.
Huwezi kulipa hata renti.
Oh yes.
Huwezi hata kusomesha watoto.
Oh yes.
Huwezi hata kulipia shamba.
Oh yes.
Huyo pepo kufunga kinywa.
Oh yes.
Come
out.
Kuna watu wananiambia, mtumishi, Unawasema watu watende kazi, mimi natenda, mimi nafanya, najitolea, nauza hiki na hiki kile, nasafiri mkoa huu na huu, naenda nchi hii na hii, lakini bado sioni. Wewe unapambana, pepo linaitwa la kufunga kinywa.
Oh yes.
Nyanyua mkono kwa nguvu katika jina la Yesu aliye hai.
Oh yes.
Katika kila ajira na kila kazi naofanya, na sioni matunda ya kula, sioni mambo ya kunisaidia, sioni nguo ya kuvaa, sioni rent, sioni hela ya maendeleo, sioni hela ya familia. Yupo afungaye kinywa. Wewe pepo mfunga kinywa, come out!
Out!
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 Ikiwa unaniangalia, be spiritual, ikiwa unaniangalia kwa njia ya mtandao, unaweza kuwa unafanya kazi huoni matokeo yote.
Oh yes.
Inaweza kuwa unafanya kazi huwezi kuonyesha faida yote. Hili pepo katika kitabu cha Timotheo inasema linafunga kinywa.
Oh yes.
Kinywa kinawakilisha kufaidika, kula, kunufaika. Kinywa hiki kinaweza kuwa ni nyumba, haipati matunda ya kazi.
Oh yes.
Kinywa hiki kinaweza kuwa ni mkeo, hapati faida ya hii kazi yako. Kinywa hiki kinaweza kuwa ni watoto wako, hawapati faida ya kazi yako. Sasa kila pepo afungaye kinywa, pepo anayeharibu faida katika siku hii maalum ya kazi, natangaza kwa jina la Yesu, wewe pepo, achia familia hii, achia ofisi yake, achia biashara yake, achia mazao yake.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Achia.
Lazima mazao yake yauzwe.
Oh yes.
Lazima apate faida.
Oh yes.
Lazima auze hilo jambo.
Oh yes.
Lazima apate faida.
Oh yes.
Lazima apate promotion.
Oh yes.
Mwachie kwa jina la Yesu. Somebody shout out!
Out!
Come out!
Out!
Come out!
Out!
Come out!
Out!
Come out!
Out!
Tuketi. So kumbe katika ajira, kwa sababu wengine wanasema mtumishi, mbona mtumishi bwana unaongea kwa nguvu kwamba watu wafanye kazi. Mimi nafanya. Tena nimejiajiri. Tena nimeajiriwa na kuajiri, lakini hii mbona sili matunda? Biblia inasema yupo anayefunga kinywa. Kinywa kinawakilisha kufaidika. Kinywa ndo kinafaidi. Kinywa ni kiwakilishi cha kuenjoy. So yupo mtu anayezuia enjoyment ya kazi yako.
Oh, yes.
Yupo pepo maalum anayezuia. Lakini hakikisha kwa maombi niliyokuombea siku ya leo.
Oh yes.
Labda nikuombee tena, nyanyua mkono wako tena. I decree, I declare.
Oh yes.
That demon that's responsible for your job is coming out right now. You demon, leave this woman. You demon, leave this man. You demon, come out.
Out.
Mwambie mwenzako, from now.
From now.
Utaenjoy matunda kazi yako.
Utaenjoy matunda ya kazi.
Utaajiriwa, utaenjoy matunda.
Utaenjoy matunda.
Utajiajiri, utaenjoy matunda.
Utajiajiri, Utaenjoy matunda.
Katika kile utakachokitia mkono, yule afungaye kinywa, tumemfunga yeye.
Katika kile Yule afungaye Tumemfunga yeye.
Tumemfunga yeye mwenyewe.
Tumemfunga.
Watu wawili wasema amina iliyo shiba.
Amen.
Tuketi. Ukiendelea kuna Warumi 4:4. Sikiliza, kuna baadhi ya mabosi ofisini anakuambia wewe ni neema, wewe ni neema, ni bahati kwa ofisini kwangu, ni bahati wakati nafanya kazi. Hujaona wengine unakuta amemwajiri binti ndani ya nyumba, anamwambia wewe ni neema kuwa hapa, kwani kuna binti ngapi sijawaleta? As long umemleta pale anafanya kazi, sio neema. Biblia inakataa.
Oh yes.
Wamenyamaza, wamenyamaza.
Oh yes.
Mtu akishakufanyia kazi kwa makubaliano yao ya mdomo, yao ya maandishi, mtu akishakufanyia kazi sio neema.
Oh yes.
Usimwambie uko hapa kwa neema, Biblia inakataa. Naongea kuhusu Biblia.
Oh yes.
Weka andiko langu tena. Tusome wote 1 2 3 kwa nguvu. Bali ni deni, anakudai. Naongea na mabosi wote mnaoniangalia kwa njia ya mtandao, usizime. Unasema anaanza kunigusa, usizime, nisikilize mpaka mwisho.
Sawa sawa.
Kama umemwajiri mtu kwa mkataba au kwa makubaliano ya mdomo, kwa short term au permanent term, haijalishi ni ipi. Sikiliza, huyo mtu hajaja hapo eti umemsaidia, nimekusaidia. Ukishaingia kwenye kukubaliana naye, sio neema tena, sio msaada tena, ni deni.
Oh yes.
Na dawa ya deni ni mtu ulipe. Leo nitakuombea wewe unayedai.
Oh yes.
Unayedai area zako hujapewa.
Oh yes.
Unayedai hela zako za safari hujapewa.
Oh yes.
Watu wamenyamaza.
Mwajiri wako ni serikali, I don't care.
Oh yes.
Mwajiri wako ni kampuni fulani, I don't care.
Oh yes.
But I have a special prayer.
Oh yes.
Hawatakaa wala hawatalala.
Oh yes.
Hawatatulia wala hawatapata amani.
Oh yes.
Kila mtu aliyekuajiri sio neema.
Oh yes.
Ni haki yako kupata pesa.
RC.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Siku ya leo ya kazi.
Oh yes.
Siku ya leo ya kazi.
Oh yes.
Naamuru kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Wale malaika wanaolifahamu andiko hili washushwe sasa hapa Tanzania na nje ya Tanzania, kwenye kampuni, kwenye sehemu ulipoajiriwa, mahali kokote, wakulipe ujira wako.
Oh yes. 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 Napokea.
Washurutishwe.
Oh yes.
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 Wakulipe kazi yako.
Napokea.
Wakulipe mshahara wako.
Napokea.
Somebody prayer.
Rachoto prakatusa radea.
Command them.
Retusha kaya brahadus. Riprahadusive kareda veya.
Command them.
Rakarada habaya kurabahazia. Rekatora bahadura kadia. Redusa karemanda. Redarosa kareba. Rakura bahadira. Redazoto prekarede bakaruda debea. Isoto preka. Redusa. Rekaramayanda raba. Rebusa keraba hadura. Redusa kera. Redura mayarika rabahadu. Rekarabaharuza. Reba zotoya. Redusa kayabaya. Rekaramaya. Rakura bahira. Redisa kaya rebusa. Jeredo vakaranda behedora. Rebosa kayada. Rebo rekuta rekuta brehia. Iparakarosa. Iparakarosa. Redo rekoria. Rekaradofa. Iproso feka. Jeredo katuide baya. Redosa katobra behadora.
Soteriba varadose ketelivida masuke ketive eliva anosa ida riba kasoka ireke soketea eleke sokotia barika vida suvana ibia sakila bahando bire fraduse
In Jesus' mighty name.
Amen.
Je, naona niangalia? Unanitazama, umefanya kazi.
Oh yes.
Na kuna mtu hajakulipa ujira wako.
Oh yes.
Kwa maneno ya kwamba nilikupa kazi kwa sababu ulikuwa unazuazurua tu.
Oh yes.
Ni bahati kujikuta kwa ofisi hii.
Oh yes.
Ni bahati ulikuwa umechoka bwana kujikuta kwenye kampuni yangu. Listen, hata kama ulikuwa umechoka, as long alikuajiri huyo mtu, inabadilika, sio neema. Kazi sio neema, kazi ni deni. Bwana Yesu amshurutishe.
RC.
Malaika amshurutishe.
Oh yes.
Roho Mtakatifu amnyime amani.
Oh yes.
Aende atafute hata kama hana.
Oh yes.
Abarikiwe si kwa sababu yake.
Oh yes.
Abarikiwe kwa sababu ya kulipa deni lako wewe.
Oh yes.
Na mshurutisha aliyeko ndani na nje ya nchi.
Oh yes.
Akulipe stahiki zako.
Oh yes.
Akulipe madeni yako.
Oh yes.
Si kwamba ninamuomba, ni malaika amshurutishe. Ulipe mara moja kwa jina la Yesu.
I receive.
Nimeomba leo katika siku ya Mei Mosi.
Oh yes.
Na watu wengi mtashuhudia.
Oh yes.
Umelipwa mafao yako.
Napokea.
Umelipwa stahiki zako za miaka 10 iliyopita.
Napokea. Napokea.
Hata kama baba yako alikufa hajalipa, walipe kwa jina Yesu.
Napokea.
Walipe kwa jina Yesu.
Napokea.
Walipe kwa jina Yesu.
Napokea.
Watu wa Mungu waseme haleluya.
Hallelujah.
Tuketi. Na unajua babako tulimsaidiaga tu. Unajua babako marehemu alikuwa amechoka tukamsaidia. Kwa hiyo usitudai sana. Point ni kwamba alifanyia kazi. Maandiko yanasema katika Warumi 4:4, lakini kwa mtu afanyaye kazi, kwa mtu afanyaye kazi ujira wake auhesabii kuwa ni neema. Hapana, sio neema, bali ujira wake ni nini? Deni. Neno ujira kama mjui maana yake mshahara. Weka version yote ya Kiingereza hapo. Ha, mshahara wangu mshahara ni kubembeleza. Listen, naomba muwe mnajua haki zenu kibiblia.
Oh yes.
Miezi minne ulipe mshahara umekaa tu. We. Now the one who works, wages are not credited as a gift. It's not a gift, my dear, but as an obligation. It's not a gift. Kama mtu alikupa kazi kama gift. No, no, no. Hakuna gift kwenye kazi. Unanielewa?
Oh yes.
Weka King James. Now to him that worketh is the reward, not reckoned of a grace. It's not a grace. Sio neema. Okay?
Oh yes.
But of debt. Which means deni. Wangapi mlifanya kazi mahali? Iwe ni kwenye nyumba ya mtu, iwe ni kwenye duka, iwe ni kwenye serikali, bado unadai madai. Nyosha mkono. Au kuna madai ya baba yako na mama yako hajalipwa mpaka leo. I declare, I declare.
Oh yes.
Kila madai uliyofanyia kazi, au mama yako, au baba yako, au mjomba wako, as long alifanya kazi, it's not by grace, but it's changed to an obligation.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Lazima walipe kwa jina la Yesu.
I receive.
Lazima walipe.
I receive.
Ninaomba ombi moja hili leo.
Oh yes.
Kwa mafuta niliyopakwa ya kitume, wasumbuliwe mpaka kulipe.
Oh yes. Oh yes. I receive.
Tena kutafute.
Napokea.
Tena kutafute.
Napokea.
Kwa jina la Yesu.
Pokea.
Ikiwa andiko hili liliandikwa na la Biblia na lina pumzi ya Mungu, Mungu atajidhihirisha, utaona.
Oh yes. Oh yes. Napokea.
Mungu atajidhihirisha.
I receive.
Utakuja kushuhudia mahali hapa.
Oh yes.
Watu wawili waseme haleluya.
Hallelujah.
Ninahubiri hili kwa nguvu. Kuna watu wanateseka mno.
Oh yes.
Anabembeleza mshahara wake. Wakorinto wa kwanza 9:7 mpaka 16. Hebu tuone. Ni askari gani aendaye vitani wakati wote kwa gharama zake mwenyewe? Listen, kuna watu ambao mmeenda kusafiri, right? Leo nagusa vipengele vyote.
Oh yes.
Vile vilivyo nyeti. Mtu anakutoa hapa unasafiri kwenda Mwanza, eh? Na umetumwa na ofisi. Ukishatumwa unaenda kama askari kibiblia. Unaenda umetumwa na ofisi, wanakuambia utakachokitumia chochote andika, tuletee risiti. Si ndivyo wanavyofanya? Unaenda unafanya matumizi yako ya muhimu na yanayokubalika kiofisi na yaliyo katika mkataba, unaleta zile risiti, bado unazungushwa. Wewe, maandiko yakubali tu kitu. Ni askari gani aendaye vitani wakati wote kwa gharama zake mwenyewe? Yupi? Na ni jeshi gani ushakulisikia? Kwa tunaenda kwenye vita sasa, kila askari ajigharamie. Wapi? Ni askari gani aendaye vitani wakati wote kwa gharama zake mwenyewe? Na ni nani apandaye mzabibu asiyekula katika matunda yake? Mtu anahenya, sema kuhenya.
Henya.
Kuhenya ni lugha ya Kiha, maana yake kuhangaika, kuhenya.
Kuhenya.
Mtu anahenya kuliga. Anahenya, anahenya. Anafanyaje? Anahenya. Mtu anaamka saa 11 kwenda kuwahi foleni, mwendo kasi, kuwahi foleni za daa. Mwisho wa mwezi anamwambia, tutaangalia angalia. We, I wish mimi angekuwa ameniajiri mimi. Aone maombi nitakayoomba usiku kucha, maombi ya Paulo na Sila. Na askari gani aendaye vitani wakati wote kwa gharama zake mwenyewe? Na ni nani apandaye mizabibu? Na unajua mtu anapanda mzabibu anahangaika, anamwagilia maji, anafanya hivi. Ni nani apandaye mzabibu asiyekula katika matunda yake? Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa yake ya kundi? Aha. Je, ninenayo hayo nanena kibinadamu au Torati haisemi hayo? Kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa usimfunge kinywa. Tushaona hilo andiko pia kwenye Timotheo. Usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka, usimfunge. Kuna hao pepo wanaotufunga tusifaidi. Je, hapo Mungu angalia mambo ya ng'ombe? Ndio maana nimekwambia hata mwanzo. Mungu angalie ng'ombe pale. Au yamkini anena hayo kwa ajili yetu? Naam, yaliandikwa kwa ajili yetu. Kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yetu, ni haki yake kulima kwa matumaini. Naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake.
Oh yes.
Naongea hivi, inawezekana wewe haijakuathiri. Kuna watu ni waathirika wakubwa wa kutokupewa stahiki zao. Wewe unaweza kuona kama anapoteza muda kwenye swala hili, lakini kuna watu wanalia leo. Kama light wangemlipa stahiki zake leo, anajenga nyumba. Ikiwa sisi tuliwapandia vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa kuvuna vitu vya mwilini? Hii ni swala la watumishi, kuongelea mambo ya wachungaji leo. Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi si zaidi, lakini hatukutumia uwezo huo, bali twavumilia mambo yote tusije tukaharibu habari njema. Hamjui kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu, na wale wafanyao kazi kwenye benki na yule afanyaye kazi nyumbani kwako. Tuachane na hayo. Lakini what I want to tell you, niongelee wafanyakazi in general. Madai yako usidai kwa upole. Unanielewa? Nenda mwambie Mungu, imeandikwa ya kwamba ujira wangu sio neema, ni nini? Deni. Sema kazi na ujira. Mathayo 25 mstari wa 23. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema. Au tuanze story nyuma, anze kama mstari wa 15 hivi. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake, akasafiri. Ofisini kwako pia unapewa kitengo kwa kadri ya uwezo wako. Mara yule alipokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5.
Vile vile yule mwenye mbili yule naye akachuma nyingine mbili ya faida. Lakini yule alipokea moja alikwenda akafunika chini akaficha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 ndizo zimepata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache. Ana sifa gani? Ulikuwa mwaminifu kwa mambo mangapi? Machache. Nitakuweka juu. Hili neno nitakuweka juu maana yake that is a promotion. Nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Which means mtu kama hajawa promoted hawezi kuwa happy. So huyo mtu alikuwa promoted lakini kwa sifa moja ya uaminifu. Sasa wapenzi, japokuwa mtanichukia kwa leo, nyie mnataka kuwa promoted, ni waaminifu kwenye kazi zenu. Mnaenda kazini kwa wakati. Hamuibi pale kazini. Zile mali za bwana, wewe ni mtumwa. Afu shida. Unajua wafanyakazi wanataka kujifanya eti watu bora sana. Nyie ni watumwa. Mnatakiwa kubehave kama yule mtumwa kwenye Biblia. Mnatakiwa mtunze mali za bwana wako. Na ndio maana akija na kugombeza, wewe ni mtumwa. Na wale wenyewe watumwa. Mkipewa hela mkafanya manunuzi, amkati ganji. Sasa kibiblia kama mnakata ganji, hamtakiwi kupata promotion. Kwa sababu sifa ya mtumwa au mwajiriwa ili apate promotion lazima awe mwaminifu kwa hayo machache.
Oh yes.
Mnaposafiri na mkaleta risiti, tena sehemu nyingine mkasema mliugua, mlikuwa mmeugua kweli? Unaposafiri unaenda ukasema umelala hoteli ya 5 star. Ulilala kwenye 5 star kweli au ulilala guest house? Sasa hawa watumwa, sema watumwa.
Watumwa.
Wanalilia promotion kila siku kanisani. Mtumishi tangu ameniombea sitapata promotion. Biblia inasema hivi, unataka promotion, uwe mwaminifu kwa hayo machache.
Oh yes.
Yaani hapa makofi wanaopiga wamekuwa kiroho. Watu hawawezi kupiga makofi hapa. Umekuwa. Mwambie mwenzako unataka kuinuliwa. Wewe ni mwaminifu. Unakuta mtu anauza mchele, eh?
Oh yes.
Anauza nini?
Mchele.
Anataka mtu Mungu ampromote. Kupromotiwa kwa muuzaji maana yake apate wateja zaidi, apate masoko zaidi. Lakini ana kipimo amekifinya. Nataka niwahakikishie kilo moja mnayopima sukari kwa mtu fulani, ukienda sehemu nyingine utaikuta ni robo tatu. Lakini huyu mtumwa analia kisu kwa kupata nini? Promotion. Wakati anafinya, maandiko anasema bwana wake akamwambia, sema bosi, toa neno bwana, sema bosi.
Boss.
Bosi wake akamwambia, vema mfanyakazi, toa neno mfanyakazi. Yaani natakiwa nielewe. Hivi Viswahili vya mfanyakazi na bosi ni vya leo. Ila Viswahili vya Biblia, bosi ni bwana, mfanyakazi mtumwa. Ni lugha tu mmebadilisha ili kutafuta heshima. Wewe mfanyakazi, wewe ni mtumwa according to the Bible.
Oh yes.
Au tulikuta neno mfanyakazi wa Biblia, mtu yote alikuwa anaajiriwa. Hao watu walikuwa wameajiriwa na boss. I don't know alikuwa na kampuni gani. Alikuwa na kampuni ya alikuwa na SACCOS. Anazalisha fedha. Akawaajiri wale watu wamzalishie wapata au maybe waliajiriwa kwenye kitengo cha sales, mimi sijui. Alipowaweka alafu akaja kuwaambia naomba mzalishe. Kama leo kuna baadhi ya mabenki yanakuambia usipofikia kiwango fulani cha wateja hatukulipi mshahara. Uongo kweli? Sasa huenda nao waliwapa condition hiyo. Lakini hapa Biblia inasema mtumwa, nyie mnaita mfanyakazi. Biblia inasema yule jamaa ni bwana wako, wewe unaita boss. Hata kama utaipaka rangi, wewe ni mtumwa. Sasa nyie watumwa, listen, hata kama ungekuwa unafanya kazi ofisi ya rais, wewe ni mtumwa. So kanuni ya promotion ni nini? Sasa tuje kwenye point yangu nyingine. Kuna wale ambao ni waaminifu. Anasema kwa kweli mimi ni mwaminifu, naenda kwa wakati, lakini bado sio promoted. Hapa ndo tunakuja kusema hivi, lile jiwe lililoko kaburini. Naongea na watu hapa.
Oh yes.
Ambao inamfanya Yesu asiwe promoted.
Oh yes.
Yesu asiinuke juu.
Oh yes.
Maandiko yanasema halikuomba litoke pale.
Oh yes.
Alishuka malaika kutoka mbinguni.
Akaliondoa jiwe.
Oh yes.
It's my prayer.
Oh yes.
Kila jiwe lililokandamiza promotion yako, hiyo nafasi umeitafuta muda mrefu, na umejitahidi kuwa mwaminifu, umejitahidi kuwahi kazini, umejitahidi kutenda mambo mema, hata uibi haufanyi chochote kile, lakini hiyo nafasi hauipati, hauwi promoted.
Oh yes. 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 Oh yes.
Naliamuru jiwe linalozuia promotion yako libiringishwe mbali, libiringishwe mbali, libiringishwe mbali, libiringishwe mbali, libiringishwe mbali.
Oh yes. I receive. I receive. I receive. I receive.
Bingirisha jiwe, prayer, prayer, bingirisha jiwe mbali. Jiwe inakufanya usiinuliwe, usipate cheo, usiongezeke mshahara. Fanya matendo, bingirisha jiwe. Maandiko yanasema malaika kutoka mbinguni alishuka akalisukuma mbali jiwe, na Yesu akawa promoted. Yesu akainuka juu, Yesu akaenda mawinguni, Yesu akaenda kwa Baba, Yesu akapaa juu. Yesu hakuwa promoted wala Yesu hakuinuliwa mpaka jiwe lilitoka. Jiwe liondolewe, jiwe kazini kwako, jiwe kwenye biashara, jiwe kwenye huduma, jiwe kwenye kipato chake yote, kwa jina la Yesu jiwe liondolewe. Prayer.
Zekeparida soketerebadosa la suveketerebedia santovida. Ninaondosha jiwe, ninaondosha jiwe, jiwe linalozuia mimi kuinuliwa kazini, jiwe linalozuia mimi kuinuliwa kwenye huduma, jiwe linalozuia mimi kuinuliwa kwenye biashara. Nalivingirisha, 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 nalivingirisha kila jiwe lililokaa mbele yangu kama kikwazo, kama kikwazo. Jioni ya leo nalivingirisha, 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 nalivingirisha kila jiwe, kila jiwe lililokaa ofisini kwangu, lililokaa kwenye biashara yangu, lililokaa kwenye utumishi wangu, nalivingirisha, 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 nalivingirisha.
In Jesus name.
Amen.
Nyanyua mkono, sema kila eneo katika kazi yangu, iwe kazi ya kanisani, iwe ni kazi ya kiroho au kazi ya kimwili, ambapo natakiwa kuinuliwa kiwango cha juu, kiwango cha juu cha kiroho, kiwango cha juu cha mshahara, kiwango cha juu cha heshima, lakini sifikie eneo hilo.
Kila eneo katika kazi yangu, iwe kazi ya kanisani, iwe kazi ya kiroho au kazi ya
Jiwe lililo kaburini, jiwe lililonifunika, piga kelele, roll away, na kusukuma mbali, Piga kelele, amen.
Jiwe lililofunika, na kusukuma mbali.
Amen.
Be blessed, be blessed.
I receive.
You see, leo nafundisha na tunaomba. Yaani kazi na dawa. Hapa kazi tu.
Oh yes.
Now listen to me. Tuangalie kipengele kingine. Kumbukumbu la Torati 24 mstari wa 15, mstari wa 14 na 15. Kumbukumbu la Torati 24 mstari wa 14 na 15. Usimuonee mtumishi. Yesu mnajitaka mtumishi wa serikali. Sasa ngoja muone watumishi wenzenu. Usimuonee mtumishi mwenye ujira aliye maskini na uhitaji. Kama ni wanduguzo au kama ni wageni wako, aidha ni wandugu, aidha ni mgeni, aidha ametoka nje ya nchi, haijalishi. Na ndio maana nikwambia hata ukienda kufanya kazi nje ya nchi, aidha nduguzo maana yake Muisraeli, au wa nje maana yake taifa jingine, au kama ni wageni wako mmoja wapo walio katika nchi yako, ndani ya malango yako. Kumbuka ni mtumishi, eh? Tuendelee. Mpe ujira wake. Mpe nini? Kwa siku yake, wala jua lisichwe juu yake, kwa maana ni masikini. I'm very sorry. I'm reading the Bible. Na mkitaka mhakikishe masikini wanaoteseka kwenye jamii ni watu gani? Ni watu walio ofisini. Sasa mtu anafikiri ni sifa kuja hapa, hapa mtumishi niombe nipate kazi. Sawa, unaenda kuwa masikini kwanza. Mpe ujira wake. Ndio maana hapa inabidi tupige kelele mlipwe, maana utakufa sasa. Mpe ujira wake kwa siku yake, wala jua lisichwe juu yake, kwa maana ni masikini, moyo wake umetumainia huo. Which means kila mtu anayetumainia salary, you are poor person. Hapo ndo wizi unaanziaga hapa, hapo ndo ganji zinaanzaga. Narudia tena, mnajifahamu nisikii, nitasoma kwa sauti. Mpe ujira wake kwa siku yake. Yaani siku ikifika kama ni tarehe 5, mpe ujira wake, wala jua lisichwe juu yake, kwa maana ni masikini, moyo wake umemtumainia huo, asije akamlilia Bwana juu yako ikawa dhambi kwako. Na wanalia kweli.
Ndio maana piga kelele, hey, hey, chonde chonde. Kama umemwajiri mtu mlipe, ni masikini yule. Haijalishi kitambi, haijalishi elimu, haijalishi una degree kiwango gani, haijalishi unafanya kazi ndani ya nchi, haijalishi ni nje. Biblia inasema kwa sababu umeajiriwa na unategemea mshahara, wewe ni masikini. Watu wanaanza kuniangalia vibaya. Mtumishi wa Mungu, unashawishi watu kuacha kazi. Unataka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania isipate wafanyakazi. Sijasema. Ila mimi ninachokisema, kila anayefanya kazi ni maskini. Sasa Biblia inamshauri mfanyakazi au mtumishi yeyote au serikali au kampuni. Biblia inatoa ushauri kwamba ukitaka ujikomboe na kongwa la umaskini, nataka watu mfanye kazi wa serikalini kwa ajili ya kujenga taifa, si kwa ajili ya kipato. Ona baba wa taifa anavyosema kuhusu kazi. Soma wote. Utumishi wa umma ni kazi ya kujitolea, sio pa kujilipa. Nataka watu mfanye kazi serikalini, wamenyamaza, kwenye makampuni, ili kujenga taifa, si kwa ajili kipato cha kusaidia. Hamna kipato cha kusaidia pale. So iwe ni passion na kuwa mwalimu kwa ajili ya kujenga watoto. Iwe ni passion ni daktari kwa sababu nataka watu wasife na magonjwa. Ni passion kwamba mimi nakuwa fulani ili kuwasaidia wanajamii. Hii hela inayokuja na kusaidia kula, lakini sio utajiri pale. Hapana.
Oh yes.
Nataka kazi tunazozifanya ziendane na gift tulizo nazo, ziendane na huduma tulionayo, ziendane na wito. Kazi yako inapaswa kuwa wito, sio sehemu ya kupata utajiri. Huwezi kutajirika na kazi. Sasa Biblia inatoa ushauri gani kwa mfanyakazi? Je, aache kazi? Swala kuacha kazi ni hiari yako, lakini swala kibiblia. Wala Biblia haijasema uache kazi, wala Biblia haijasema usiache kuajiriwa. Biblia inatoa ushauri ufuatao katika kitabu kile cha Luka 19:12 mpaka 26. Lakini kabla tujasoma hayo, tusome huu mstari wa 13 kwanza wenyewe tu. Akawaita watu 10 katika watumwa wake. Sema watumwa. Hao walikuwa ni wameajiriwa na huyu jamaa, lakini wanaitwa watumwa according to the Bible. Akawaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha. Hawa watu walikuwa watumwa. Mtu akishakuwa mtumwa ni mfanyakazi. Kwa which means walikuwa wanalipwa. Hawa watu walikuwa wana mshahara wao. Siku moja bosi ambaye kwenye Biblia anaitwa bwana wao akakaa akaona watatajirikaje, akawapa mbinu ambayo natakiwa na wewe ichukiwe. Uko tayari? Akawaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia fanyeni biashara mpaka nitakapokuja. My God, hawa ni waajiriwa wake. Neno kuondoka maana yake wewe huru. Nimewabana muda wote. Nao nawapa space. I don't know alichukua mwezi mmoja, mimi sijui. I don't know aliwapa leave ya wiki moja, mimi sijui. Lakini akamwambia ninawapa muda mtoke kazini hapa. Nendeni na fedha mkafanye biashara, mtakufa maskini nyie. Akawaita akawaambia jamani, na walipo mshahara ndio. Sasa naamua kuondoka. Tunaifunga hii kampuni kwa muda. Sasa tutaishije? Msilie. Ila ninawapa fedha, mtaji. Kila mtu aende afanye business. Alikuwa anataka kuwapima ni nani amefikia kiwango cha kuweza kuwa na yeye, kuwa kama yeye. Wapendwa ndugu zangu mnaosikiliza hata Tanzania hapa, hasa mlio Dar es Salaam hapa, nisikilizeni niwaambie, hauwezi kufanikiwa bila kuengage kwenye business. Naomba tuondoe neno la mimi ni mfanyakazi, mimi ni mfanyabiashara, mimi sio ni mkulima, mimi sio hivi. No, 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 no. Watu wote according to the Bible, you have to be a businesswoman or a businessman. Businessman or woman, lazima itokee moja. Haijalishi wewe ni mkulima, do business. Haijalishi umeajiriwa, do business. Tena jamaa akamwambia do business till I come. Umekaa hapo unalialia, nahitaji uniongezee mshahara. Hata ukiongezwa huwezi tajirika. Labda nikwambie kwa lugha nyepesi leo. Kuna watu wanafikiri labda akilipwa milioni 15 maisha yananyoka. Hata ukilipwa 15 wewe ni maskini. So kama watu wote wangejua hili, hizi kelele juu ya serikali zingeisha. Serikali haiwezi kufanya kuwa tajiri. Haipo serikali inaweza kufanya kuwa tajiri. Haipo. Tunayo mataifa makubwa kama Marekani, mataifa makubwa kama Uingereza, China sasa hivi ni superpower nayo.
Mtafutie mfanyakazi wa China kama utamuona hata mmoja ambaye anakuambia nimetajirika kwa sababu ya kazi ya mshahara. Mtafutie. Sasa hivi China ina train raia wake wote. Tangu kwa vijana wadogo inawatrain kuwa wafanyabiashara. Ndio maana Mchina akija hapa kanisani hapa, ibada inaweza kuwa inaendelea, anatengeneza kiti. Humu ibadani. Akimaliza ibada, naomba nipeleke kwa mchungaji, kiti nikuta kimeregea, nimekitengeneza. Mwambie nani alikuomba? Hapana, kingeangusha mtu akafa. Nimekitengeneza, nimekirekebisha. Yaani wako kibiashara. Mbongo hataki roho. Hela hiyo hiyo lipstick, hela hiyo hiyo kodi, hela hiyo hiyo kanga, mshahara huo wigi. Utaacha kwa kahaba. Mshahara huo wa iPhone, yaani iPhone ni mishahara yako miwili. Wewe mshahara wako ni 1,200,000, una iPhone. Uliiba. Biblia inasema akaita watumwa wake 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia fanyeni nini? Biashara mpaka nitakaporudi. Kwa lugha nyingine pengine alipofunga pale. Hawa watu walikuwa hawajawahi kupewa hii hela ya kufanya biashara. Walikuwa ni watumwa wanalipwa kitu kingine. Walikuwa wanatunza bustani, sijui. Walikuwa wanatunza mifugo, sijui. Ila mimi ninachojua walikuwa wameajiriwa na jamaa. Sasa huyu jamaa akataka kuondoka, pengine aliona nikiwaacha wataiba. Akasema tutafunga kampuni. Kwa nini? Msilie. Mimi nawapenda. Mmekuwa watumwa waaminifu. Nitawapa mtaji. Kipindi hiki sipo, fanyeni nini? Business. Sasa sikiza kilichotokea. Lakini watu wa mji ule wakamchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema hatumtaki huyu, hatumpigii kura tena. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake. Sasa sikiliza. Neno aliporudi akaupata ufalme, pengine huyu jamaa katika eneo lile, huyu jamaa alikuwa na kazi mbili zinazompa inapompa fedha. Na kwa sababu alikuwa tajiri, akaona anawadhulumu hawa wafanyakazi wake, hajawafundisha mbinu ya pili ya kupata fedha. Huyu jamaa alikuwa ni mtawala wa kisiasa pale. Lakini pia alikuwa na kampuni yake ambayo aliwaajiri wale wengine. Oh, sio kama umeiona hiyo hapo. Kwa sababu huyu jamaa aliposafiri, alipotoka alipoachia kampuni, waliomshutumu ni wa jamii. Walipata wapi hasira? Kutokana na wale wafanyakazi wa kampuni.
Oh yes.
Can you imagine? Huyu jamaa bana anaanza kutufundisha mambo ya biashara, lakini anataka kutuongezea mishahara. Watu wa jamii wakainuka kwenye mitandao ya jamii. Huyu mtawala gani bwana? Hatumtaki bwana. Mtawala gani bwana? Mtawala gani? So alikuwa ni mtawala, at the same time ni mfanyabiashara.
Oh yes.
So group la kwanza aliyokuwa na maongezi nao ni watu wake kwenye kampuni ambayo ile ni biashara yake sasa hii. Group la pili sasa ni wale ambao wanaongoza kisiasa. Hasira zote za kwamba wamtaki ni kwa sababu hajaongezea mshahara wa watu. Kwa sababu hujawapa mshahara mzuri ndugu zetu, hujawapa mshahara unaofaa walimu, hujawapa mshahara unaofaa, hatukutaki. So kumbe alikuwa ni kiongozi wa siasa na wakati huo alikuwa na sehemu yake aliyoajiri watu. Sasa anaondoka kwa muda. Sasa kwa sababu ana hela, piga kelele, ana hela.
Ana hela.
Akarudi akafanya kura, akawa mtawala tena. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake. Ameupata ufalme wake kivipi? Which means palipita maybe election au jambo lolote. Sijui alikuwa anachaguaje kwa mujibu wa hiyo jamii, atuamini jamii ya wapi. Jamaa akajikuta amekuwa mtawala tena. Alipokuwa mtawala tena, sikiza alichokifanya. Aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha zake. Maybe mimi ninachokiwaza ilikuwa ni kipindi ambacho jamaa anaenda kumaliza muhula wake wa uongozi. That's what I think. Jamaa alipoona anakaribia kumaliza muhula wa uongozi, hakuwa na roho mbaya. Pengine akamwambia jamaa, mimi naomba nifunge kampuni yangu hii, lakini nikienda msa struggle, ngoja niwape hela nini ya business. Majamaa kaenda kukulia. Kwani kuacha utawala nini? Tungeendelea hapa. Yaani watu wanataka waendelee wapewe mshahara lakini wasifanye biashara. Jamaa aliporudi ufalme ukampokea tena kwa sababu ni tajiri, tajiri akataliwa bwana. Walipompokea akawakumbuka wale watu waliopa hela yake. Akaja wa kwanza akasema, bwana, fungu lako nileta faida ya mafungu 10 zaidi. Akamwambia, vema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Do you see? Huyo mtu alikuwa ni mfanyakazi kwenye maybe kiwanda cha yule bosi. Bosi akaanza kumwangalia katika eneo la biashara sasa.
Oh yes.
Kama umeweza kuzalisha mara 10 nilichokupa, unaweza kusimamia miji 10. Miji 10 ni sasa uchukue Morogoro, uchukue Dar es Salaam, uchukue Mbeya, hebu jaribu miji 10. Huyu jamaa ni maskini tena.
Oh yes.
Neno uwe mkuu wa miji 10, wewe sio mtumwa tena, you are a boss now.
Oh yes.
Tuendelee. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako nimeleta faida 5. Umenipa mafungu 5, nimeleta mafungu tena 5. Sikia alivyomwambia. Akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji 5. Mtu ambaye pengine alikuwa ni mwokota takataka katika kiwanda, akamwambia mshahara wako hata nikikuongezeaje wewe ufiki popote, nenda ufanye business. Alipokuwa na uwezo wa kufanya business, akasema sasa utaenda kufanya biashara kwa kusimamia miji mingapi? 5. Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako, hawa ndio wafanyakazi nyie ambao ulicho nacho ni ule mshahara. Akaja mwingine akasema, Bwana, hilo ndilo fungu lako ambalo niliweka akiba katika leso kwenye kibubu. Mimi sijawahi kuona taira kama huyu. Ameajiriwa analipo mshahara, lakini anasema ulipoondoka mimi nikaweka akiba kwenye leso. Hey, sijawahi kuona hii akiba. Mstari unaofuata. Kwa maana niliogopa kwa kuwa huyu mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usikopanda. Akamwambia sasa yule boss, sasa nitakuhukumu kwa kinywa chako. Mtumwa mwovu wewe, ulinijua kuwa mimi ni mtu mgumu, niondoaye nisichoweka, navuna nisichopanda. Basi mbona hukuweka fedha yangu kwa watoa riba, ili nijapo nipate pamoja na faida yake? Wafanyakazi mnashauriwa, hata kama huwezi kusema siwezi kusimamia business, kwa nini hela yako usipeleke kuzalishwa kwa watoza riba? Which means kuweka hela kwenye mzunguko ni kitu kadogo, Biblia inakadharau kwamba ulishindwa hata hako. Akawaambia waliosimama karibu naye, mnyang'anyeni hilo fungu lililo kwenye leso, mkampe yule mwenye mafungu 10.
Oh yes.
So nyongeza, Mungu anaiongeza, anaongeza kwa wafanyakazi au kwa wafanyabiashara? Pata jibu leo. So Mungu anakutrain huku kwenye kazi za kuajiriwa ili ufanye mambo makubwa mawili. Kwanza upate experience. Huyo mtu aliyopa experience ya muda hapa akwambia do business now. Lakini kwenye kazi za kuajiriwa ni kwa sababu ya kulijenga taifa.
Oh yes.
Hakuna faida kule, hakuna.
Oh yes.
Huyo mtu ananyang'anywa fungu la kwenye leso, anaambia mpeni huyu wa biashara, sio? Leo inafanyikaje? Ni wao wafanyakazi, kazi yao wanachokifanya sasa hivi, anachukua hela yake yote, anaenda kuweka rehani kwa mtu wa biashara, wanaendelea kula. Iko ndo kama uzalisho utakuwa hivi. Waulize wafanyakazi wengi wanavyodaiwa hapa. Waulize. Na wanadaiwa na nani? Mfanya biashara.
Oh yes.
Mwisho wa mwezi hujafika, tayari hela yake iko kwa Michael. Na Michael amechukua hadi ufunguo wa gari. So fungu lile la mtu asiyezalisha, yule mfanyakazi anategemea mshahara, kibiblia linachukuliwa linaenda kwa mzalishaji. Wazalishaji wote wa town hapa, wafanyabiashara wote wana hela za walimu, wana hela za manesi, wana hela za madaktari, wana hela za polisi.
Oh yes.
Sasa watumwa wakamwambia wale maskari, huyu jamaa unataka tumpe, tumnyang'anye, tumpe, anaye mafungu 10 yake tayari. Unasema tumpeje na hili moja? Akawajibu hilo jibu, nawaambieni kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata hicho alichonacho mwisho wa mwezi. Sasa tunafundisha masomo haya kufungua akili za watu. Utakuta kwa mitaani anasema msikize masomo ya hela, msikize masomo wachungaji wanafundisha masomo ya uchumi, wafundishe injili ya kwenda mbinguni. Sawa, mbinguni tunaenda, kila tujafa tunahitaji kuvaa.
Oh yes.
Mbona unawaambia ukweli hao wachungaji? Hakuna ambaye hapendi kwenda mbinguni. Mimi ni wa kwanza napenda kwenda, lakini nahitaji kulipa renti. Sasa nitashindaje kuwafundisha waumini wapate hela?
Oh yes.
Nawaambia kila aliye na kitu, kitu kwa mujibu wa Biblia maana yake business. Kile kitu kinachosoma pale, vile vitu alivyokuwa navyo ni business. Kwa hiyo unatoa neno kitu, kwa maana nawaambia kila aliye na biashara, toa neno kitu, weka biashara. Kwa sababu topic pale inahusu hao watu walifanya biashara, sio kitu. Kwa hiyo tunaitengeneza namna hii. Nawaambia kila aliye na biashara atapewa, bali yule asiye na biashara, mwenye kutegemea mshahara, atanyang'anywa na mshahara alionao. Ndio tafsiri ya andiko hilo. Mhubiri 11 mstari wa kwanza na wa tatu. Huo ni ushauri. Biblia inasema hata kama hujui biashara, wekeza hela kwa watozao riba ili izunguke izae. Hela ya mshahara haitaki kukaa.
Oh yes.
Ikikaa utanyang'anywa na hako uliko nako apewe mtu wa biashara. Na kweli wanazichukuaga kila mwisho wa mwezi. Uongo kweli? Weka good news. Now invest your money in foreign trade and one of these days you make a profit. Mstari wa pili.
Oh yes.
Put investments in several places, not place, places. Many places, even because you never know what kind of bad luck you are going to have in this May Mosi. Biblia kuna siku ambayo hujui mambo yatakuwa mabaya. Ili andiko hasa linawahusu watu wanaotegemea kipato cha kulipwa. Anasema kuna siku ambapo mambo yataenda vibaya. Pengine mambo kwenda vibaya, unaweza kukosa hata hiyo nini? Ajira. Ukasimamishwa kazi. Unaweza kuwa disappointed, ukafukuzwa kazi.
Oh yes.
Unaweza kuwa disappointed, ukacheleweshwa mshahara. Je, maisha yasiendelee kwa sababu umecheleweshwa mshahara? Anasema na ujitahidi kuinvest kwa maeneo mengi.
Oh yes.
Umeinvest kwenye kilimo, umeinvest kwenye ufugaji, umeinvest wapi? Unanielewa?
Oh yes.
Umenielewa?
Oh yes.
Sasa ndio masomo tukifundisha unasikia watu, msifundishe masomo ya hela. Turudi kwenye andiko lile la Luka 19 mstari wa 13. Tuliangalia kwenye version tofauti tofauti za Kiingereza. Tuanze ya Good News Translation. 1 2 3. So huyu anazungumza earning, kuingiza faida, kuzalisha. Okay, tupe translation nyingine. And he called his 10 servants and delivered them 10 pounds and said unto them, occupy till I come. So business tafsiri nyingine ni kuoccupy.
Oh yes.
Andika notes hizo. To occupy. So mtu hawezi kuoccupy. Kuoccupy maana yake ni kama kueneza, kutawala.
Oh yes.
Huwezi kukonka, huwezi kutawala, huwezi kuoccupy kwenye jamii kama ufanye business. Nipe tafsiri nyingine. But first he called 10 servants together, gave them each sum of money and instructed them, operate with this until I return. So unakuwa operator wa mji, operator wa maeneo.
Oh yes. Oh yes.
Operator ni nani? Businessman, businesswoman. Nyingine. So he called 10 of his servants, delivered to them 10 minas and said to them, do business till I come. So unaona tafsiri ya kuoccupy everything inakuja kuleta tafsiri ya do business. So anayefanya business ana occupy.
Oh yes.
Tafsiri nyingine. Before he left, he called together 10 of his servants and divided among them 10 pounds of silver, saying, invest this for me while I'm gone. So business ni kuinvest.
Oh yes.
Ndio maana nimekupa tafsiri ya kwenye Ecclesiastes kwamba invest in foreign currency. So business ni kuinvest.
Oh yes.
Sawa? Kuwekeza kwa Kiswahili. Okay. Kwa wale waajiri, nina ujumbe wa mwisho wa waajiri. Waajiri ni nani? Mwajiri ni yoyote ambaye ana mtu anayefanya kazi chini yake na anamlipa. Ndio maana nikasema hata katika family level, ikiwa wewe ni mama au baba, mna mtu yote wa bustani, aidha kulinda geti au wa kuosha vyombo, vyovyote vile, na mmekubaliana kumlipa. Kwanza nataka muondoe neno hafanyi kazi kwa neema. Maandiko yamekataa katika Warumi 4 mstari wa 4. Huyu mwajiriwa ambaye ana bwana wake, toa neno bwana, bosi wake. Maana ndio maneno natumia siku hizi. Huyu mwajiriwa ambaye ana bosi wake, mwajiri, nina ujumbe sasa kwa mabosi wenu. Wenyewe wananiangalia kwa njia ya mtandao.
Oh yes.
Wewe ambao umeajiri mtu aina yoyote au wewe kuajiri mtu aina yoyote, naomba uwe makini, kuna laana inayotokana inayowafuata waajiri. Laana mbaya sana. Yakobo 5 mstari wa kwanza hadi wa 4. Hii laana inawafuata waajiri, na Biblia inasema unatumiwa roho ya kutu. Anakuja pepo mwenye kutu. Kutu ni mbaya sana. Haya basi, enyi matajiri, lieni mkapige yowe kwa sababu ya mashaka yenu yanayowajia. Hao matajiri wapige yowe kivipi? Mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na nondo. Haya. Dhahabu yenu na fedha yenu zimeingia kutu, na kutu yake inawashuhudia, naye itakula miili yenu kama moto. Mmejiwekea akiba katika siku za mwisho. Angalieni ujira. Kosa lao ni nini? Hilo hapo. Angalieni ujira, maana yake mshahara. Angalieni mshahara wa wakulima waliovuna mashamba yenu. Huu ni ujumbe kwa ofisi yote ya kiserikali ambayo inadaiwa. Huu ni ujumbe kwa kampuni inayodaiwa. Huu ni ujumbe kwa mtu anayedaiwa ujira wa mtu.
Oh yes.
Weka hapo. Angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu, ninyi mliozuia kwa hila. Mlizuia kwa hila. Sio kwamba hawana cha kulipa, walizuia kwa hila.
Kuna watu hawajawalipa, sio kwamba hawana cha kulipa, walizuia kwa hila.
Oh yes.
Maandiko yanasema ninyi mliozuia kwa hila, ujira unapiga kelele na vilio vyao waliovuna vimeingia masikioni mwa Bwana wa majeshi. Mmefanya anasa katika dunia na kujifurahisha kwa tamaa. Umejifurahisha nini? Na mshahara wako. Just imagine mtu anaenda kujifurahisha, ananunua magari chochote kwa mshahara wako.
Oh yes.
Mmejilisha mioyo yenu kama siku ya machinjo. Hebu angalia hizo laana zinazofuata watu. So kuna laana, labda nitoe tahadhari. Usimdhulumu yule mtu kwa sababu anakufanyia kazi ndani ya nyumba na hana elimu.
Oh yes.
Do you know, kuna watu leo unampa mtu hela na unampigia hesabu za uongo na kweli. Alivunja kikombe. Kile kikombe alichovunja ni cha shilingi 1000, unamkata shilingi 5000. Na tuna wamama wana roho mbaya wapendwa. Mkiona wamevaa mavazi mazuri kanisani hapo, wana roho mbaya wapendwa.
Oh yes.
Naomba mniangalie. So umeshajua mfanyakazi na mlipa shilingi 100,000. Na sina hela ya kumlipa au staki. Navunja vikombe 20 na kumwambia umevunja wewe. Kila kikombe nakipigia shilingi 5,000 na mkata. 5,000 mara 20 ngapi? Analipa huyu. Na unafoka na unapojifokesha sasa. Mzembe! Unajua ni shilingi ngapi? Unajua unamsukuma na kile kikombe kile. Unafahamu vikombe vina wewe. Maandiko yanasema unakaribisha kutu kwenye familia yako. Na Biblia inasema inaanza kula miili yenu. Hawa ndio watu wanaumwa magonjwa ya ajabu yajulikani yanatoka wapi. Kwa sababu kuna kutu. Kutu inayozungumzwa hapa, ukitaka uelewe kutu ni nini, angalia chuma kinavyoliwa na kutu. Sasa kutu umetuma kwenye mwili wako. Kansa. Magonjwa mengine mtaombea watu, ndio maana watu wengine kabla ya kuomba, wakuombea, waulizeni mlikosea nini. Magonjwa mengine watu hawaponi. Mtu analiwa tu, watapima hapa nchini, utaenda hadi India, hawaoni chochote, mwili unalika, mifupa inalika, inaitwa kutu. Na maandiko yanasema wote wanaozuia ujira wa mtu, awe ni boss. Leo natoa ujumbe, leo ni Mei Mosi, siku ya wafanyakazi. Ikiwa una ujira wa mtu mlipe mara moja. Na ikiwa una matatizo ya kumlipa, ongea naye kwa busara na kwa akili, mtuulize vizuri, machozi yake kidondoko unatumiwa kutu.
Oh, yes.
Inakula. Biblia inasema inakula dhahabu yako, inakula fedha yako, haishii hapo, inatafuna na mwili wako. Leo magonjwa sio sababu yameongezeka sana, ni laana. Huwezi pimwa na daktari yoyote kwa kipimo chochote akwambia unaugua kitu fulani. Unaisha. Watu wanakuwa unaisha. Pima hata HIV, huna HIV, unaisha, unaliwa. Dhuluma. Maandiko yanasema dhuluma ya mshahara wa mtu inaleta kutu kwenye mwili. Wako ulioko hapa, unayekaa na mtu ndani, awe ni kijana wa bustani, awe wa namna yote, unamsema uli ukashiba, mshahara wake amkukubaliana kula bwana. Toka hapa ukampe mshahara wake. Kama umpi, maombi yangu ni kwamba uliwe na kutu kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Ikule.
Oh yes.
Mpe mshahara wake. Acha dhuluma. Na maombi anayaomba kwa ukali kuanzia nyinyi mlioniangalia hapa. Ikiwa umemdhulumu mtu ujira wake, maombi yangu kama mimi ni mtumishi wa kweli, uanze kuliwa kutu.
Oh yes.
Lipa hela mtu.
Oh yes.
Na watu gani wanaozungumza? Biblia inasema ni wale wanaozuia kwa hila. Ana uwezo wa kulipa. Ana uwezo kumpa huyu mshahara wake miezi 6, lakini anampa kidogo kidogo, mishahara miezi 6, nampa miezi 3. Na kwa sababu ni katoto kanafurahi kwa sababu kamepata hela kwa wakati mmoja, lakini umekadhulumu bwana. Mbinu nyingine wanayetumia waajiri, hasa wanaoajiri watu wadogo wadogo kwenye viwanda vidogo vidogo, mbinu nyingine wanaitumia ni kukulimbikizia mshahara wa miezi mingi, afu baadaye anakulipa kama ni miezi 7, anakupa miezi 2, unakuwa so excited. Kwa sababu ufahamu wa watu kama hawa waajiriwa hawa ni mdogo. Anadai miezi 7, analipwa miezi 3, anaona ni hela nyingi. Sasa wewe utajifurahisha umemweza. Mungu anayeangalia haki, Mungu anayeangalia moyo, atakutandika kwa kutu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
So leo wakati tuna ibada maalum ya wafanyakazi katika siku ya Mei Mosi, natoa ujumbe kwa ofisi zote, natoa ujumbe kwa watu wote walioajiri.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Umeajiri watu wengi au mtu mmoja, usizuie ujira wake kwa hila.
Oh yes.
Oh yes.
Kama umefilisika, hilo ni jambo jingine. Unaweza kuomba neema kwa Mungu akusaidia na Mungu atakuelewa. Nazungumza wale mnaozuia kwa hila.
Oh yes.
Lipa huyo kijana wa shambani, mpe mshahara wake. Huyo wa nyumbani mpe mshahara wake. Huyo mwalimu mpe mshahara wake. Huyo mfanyakazi mpe mshahara wake. Mpe stahiki zake.
Oh yes.
Baada ya ujumbe huu, Mungu awabariki katika siku ya leo.
I receive.
Kuna siku utaenda mahali ndani ya dakika 15 Mungu atakupa ishara.
Oh yes. Oh yes. I receive.
Na ndani ya dakika hizo 15 Mungu atakutendea maajabu.
Oh yes. I receive.
Pokea kwa jina la Yesu.
I receive.
You are blessed. Shalom.